Management nzima ya benki ya CRDB kupitia kwako ndugu mkurugenzi, wateja wa awali na wakati, kwa heshima hii mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Pia nawapongeza kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika kufanikisha hafla hii ya uzinduzi wa tawi la benki ya CRDB hapa Ilula. Hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa, ni furaha kubwa kwetu sisi Wanailula kuona benki yetu ya kizalendo ya CRDB ikisogeza huduma zake karibu zaidi na Watanzania hata waliopo vijijini. Hii ni ishara tosha kuwa benki ya CRDB imejipanga vilivyo kuunga mkono jitihada za serikali kufanikisha mipango na mikakati ya kujumuisha Watanzania wengi katika mfumo rasmi wa huduma za fedha, yani financial inclusion. Pia hii ni safari ya kupigana na adui umaskini, maana financial institution ni jambo muhimu katika kutoa infrastructure na kutekeleza jukumu lake la kuweka mazingira wezeshi katika kuondoa umaskini. Kama tunavyofahamu kwamba fedha ni kichocheo muhimu katika ukuaji wa uchumi kwa taifa lolote duniani. Kutokana na umuhimu huo, yatupasa kuhifadhi katika chombo salama ambacho ni benki. Tumemsikia hapa mkurugenzi wa wateja wa awali na wakati akielezea fursa zinazopatikana kupitia huduma na bidhaa zinazotolewa na benki ya CRDB. Binafsi ninaomba nijikite zaidi katika faida za kutumia benki kwa wananchi. Moja ni usalama wa fedha za wateja, ambapo kuweka akiba benki kunakuhakikishia usalama wa fedha zako. Natambua baadhi yetu tumekuwa tukihifadhi fedha nyumbani, hivyo kujiweka kwenye hatari ya kuzipoteza kutokana na wizi au janga lolote linaloweza kutokea, pamoja na uhalifu kutokana na kuhifadhi sehemu zisizo salama kama vile kuchimbia chini au kuziweka mchagoni. Kuweka fedha benki, tunapata urahisi wa kupata mikopo ya biashara na malengo mengine binafsi ambayo utasaidia kwa kiasi kikubwa kuchochea ukuaji wa uchumi katika eneo letu la mji wa Ilula. Hivyo basi, ni muhimu kwa wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyakazi na wananchi wote kwa ujumla kuzitambua fursa za kiuchumi zinazotolewa na benki ya CRDB kupitia tawi lake jipya la Ilula. Nitoe rai kwenu benki ya CRDB kuweka masharti na vigezo nafuu, ikiwemo kutoa riba nafuu ili kuwaruhusu watu wengi zaidi kunufaika na huduma zenu na kuachana na mikopo ya mtaani ambapo wanatozwa riba mpaka 50%, hivyo kuwaumiza wakati wa kulipa madeni hayo. Na ndugu mkurugenzi, katika eneo hili najua swala la riba ni mada ngumu kidogo. Tumekuwa tunatoa riba kubwa kwa watu ambao tunadhani ni riski, na wale ambao tunadhani sio riski, riba imekuwa ndogo sana. Ukiangalia riba atakaopewa Bakhresa na wengine hawawezi kupewa watu hao wadogo. So mimi natamani tuanze kuwa pragmatist. Ukiwa pragmatist katika kufanya mambo yako, tunaweza tukaondoa tatizo la hizi riba za mtaani za 50%. Tunaziondoaje? Kama hawa wananchi wadogo wadogo wanaweza wakakopa mtaani wakalipa mpaka 50%, maana yake ni moja tu, tukiwawekea mazingira hawa wote watakuja benki, lakini tuwape riba ambazo zitawafanya wote waje benki. Wako hapa watu ni wakulima wa nyanya, wakulima wa parachichi, wakulima wa mahindi, wakulima kwenye chai, wafanyakazi kwenye chai, wengine ni wakulima wa miti. Kwa kazi zao hakika zinajulikana. Wengine ni wafanyabiashara kwenye masoko yetu muhimu sana haya. Tutafute utaratibu wa kuwafanya hawa wasiende kwa kausha damu. Tuwawekee mazingira ambayo watakuja kwetu, lakini tufanye ambapo na wao tuwape interest ndogo. Tukiwapa riba nafuu, wote hawatokwenda huko pembeni kwa kausha damu, watakuja hapa kwenye benki. Lakini tuweke mazingira ambayo tunaweza tukazipata fedha zenu, lakini itasaidia watu wengi zaidi, wataanza kuona pa kukimbilia sasa ni benki. Lakini pia tujaribu kuondoa urasimu wa kupata mikopo yenyewe. Kwenye kausha damu wanaenda huko kwa sababu ana shida leo, Akienda baada ya masaa mawili amepata mkopo. Kwa anasolve matatizo yake. Ndio maana ana pay a big price katika kulipa ama kutatua hayo matatizo yake. Lakini tukiweka utaratibu hawa wadogo wadogo, kwamba tuweke utaratibu benki kwamba akija asubuhi by jioni amepata mkopo wake, kwa sababu najua hilo mnaliweza. Kwa wale wakubwa mmefanya, ninaamini hata kwa wadogo mkiweka regime linawezekana. Lakini najua bankers wote akija, tukiingia kwenye banking hall, mimi na mtu ambaye ni muuza nyanya, sijui kwa nini nahangaika na mimi ambaye hata hela zenyewe sina, yule muuza nyanya hata msihangaike naye, ama yule mchuuzi mdogo mdogo msihangaike naye. Mnakuta mnahangaika na wale wakubwa alokuja amevaa suti, inawezekana pia unaye hata ukimkopesha kulipa itakuwa shughuli. Lakini hawa wadogo ni watu ambao tuweka regime ya kuwakopesha, mimi nawaambieni ni walipaji wazuri sana, kwa sababu kama kwenye kausha damu wanalipa, wanashindwaje kulipa kwenye benki? Kwa hiyo ninaomba ndugu mkurugenzi mkatafakari. Times have come hapa inabidi tuwe pragmatist katika kutatua matatizo ya watu wetu na kufanya biashara zetu. Ndugu mkurugenzi, nimefurahi kusikia kuwa mmeanzisha programu ya Imbeju yenye lengo kuwawezesha wanawake na vijana wenye biashara changa ambao hawajakidhi vigezo vya kupata uwezeshaji kupitia mikopo ya kawaida. Hii ni hatua muhimu na nawapongeza sana. Ni imani yangu programu hii itakuwa na manufaa kwa wananchi wengi wakiwemo wa mji wa Ilula na vitongoji vyake. Itakuwa ni nguzo muhimu kuwezesha wanawake na vijana wetu kukuza biashara zao. Faida nyingine za kuweka fedha benki ni kupata urahisi wa kufanya malipo kupitia mifumo ya kidijitali. Kama tunavyojua, ulimwengu wa leo ni wa kidijitali. Maendeleo ya teknolojia yamerahisisha upatikanaji wa huduma. Serikali yetu imewekeza sana katika mifumo ya kidijitali kuwahudumia wananchi kwa urahisi, ikiwemo ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali. Nimefurahi kuona benki ya CRDB nayo imewekeza katika mifumo hii, kwani itasaidia kuongeza wigo kwa wananchi kufanya malipo yao kwa urahisi kupitia sim banking, simu account, internet banking ya CRDB Wakala. Niwapongeze sana kwa hatua hii kubwa mlioipiga katika eneo hili. Ndugu wafanyakazi wa CRDB, rai yangu kwenu kuendelea kubuni mipango ya kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutumia huduma za benki. Wapeni wateja wenu na wananchi wote kwa ujumla elimu kuhusu umuhimu wa kuweka akiba, kukopa na kurejesha kwa wakati na kufanya malipo kupitia benki. Wananchi waelimishwe kwamba wakiwa na akaunti benki, pesa zao zinakuwa salama. Wakifanya malipo kupitia benki, wanajijengea historia nzuri ya kukopesheka. Mkifanya hivyo, mtatusaidia hata sisi serikali kujua malipo halisi ya kila Mtanzania pamoja na kurahisisha ukusanyaji wa kodi. Aidha, natoa wito kwa Watanzania wenzangu wa kujenga mazoea ya kuweka akiba benki na kutumia huduma za kibenki. Kwa wale ambao wana mpango wa kukopa, iwe mikopo binafsi au ya biashara, niwaombe kwa mara nyingine kutambua kuwa kurejesha kwao kwa wakati ndio kunaleta uendelevu ya benki yetu hii ya CRDB. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nirudie tena kutoa pongezi nyingi kwa benki ya CRDB kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya kufikisha huduma kwa wananchi. Ninawaomba mzidi kuongeza juhudi ili benki hii iendelee kuwa mfano wa mafanikio kwa taasisi za wazalendo, na niwahakikishie serikali ipo nanyi kwa bega kwa bega ili kwa pamoja tufanye kazi ya kujenga nchi yetu. Mwisho, nitoe rai kwa wananchi wote wa Ilula na maeneo ya jirani kuchangamkia fursa zinazotolewa na benki ya CRDB ikiwamo kufungua akaunti. Aidha, nichukue nafasi hii naipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kuwaletea wananchi maendeleo yao. Amefanya mengi katika sekta ya elimu, afya, maji, kilimo na miundombinu ya barabara na umwagiliaji, na anaendelea kufanya mengi. Wajibu wetu wananchi wa Ilula, wilaya ya Kilolo kwa ujumla, kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali yetu ili tuweze kusogeza mbele zaidi kwa maendeleo. Ndugu wananchi, ukiona benki inaendelea kufungua matawi mapya, maana yake ni kwamba Serikali iliyoko madarakani inafanya yafuatayo. Kwanza, uchumi unakuwa. Kuongezeka kwa matawi ya benki hakuna maana nyingine, moja tu, ni uchumi unaokua. Pili, mazingira ya biashara ni mazuri sana. Tatu, sera za fedha ni predictable. Ukianza kuona haya yanatokea, utaanza kuona mabenki mengi yanaingia nchini, yanafungua matawi. Na leo CRDB wanachofanya, wanapokuja hapa Ilula, maana yake ni moja tu, biashara Ilula ni nzuri na wao na hakika watapata biashara. Na ni kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira wezeshi katika kukuza biashara, kukuza uchumi. Na mimi hii nitumie nafasi hii sana kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa sana wanaofanya ya kuwezesha biashara, kuwezesha uchumi kukua. Lakini kwa sababu pia yote haya yanawezekana kwa sababu nchi ina amani na utulivu. Pale ambapo nchi ina amani na utulivu, na biashara nazo zinakuwa, kwa sababu watu wana nafasi kufanya kazi zao. Baada ya kusema maneno hayo, kwa maneno haya niseme sasa, nipo tayari kwa hatua inayofuata kama mtakavyotuongoza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.